Hawa ni baadhi ya wachezaji wa Simba waliopewa mkono wa kwaheri mpaka sasa. Ni wiki mbili zimepita tangu timu ya Simba ianze kutoa mkono kwa heri kwa baadhi ya wachezaji ambao wataendelea nao msimu ujao. Mchezaji wa kwanza ni Agustine Okrah ambaye alijiunga na timu ya Simba na kuitumikia timu hiyo kwa msimu mmoja. Kupitia ukurasa wa Instagram na mitandao mingine ya kijamii ya Simba Sports Club imesema Agustine Okrah hatakuwa sehemu ya timu hiyo msimu ujao. Agustine Okrah alijiunga na timu ya Simba akitokea Bencham United ya nyumbani kwao huko nchini Ghana. Pia Simba imetoa mkono kwa heri kwa mchezaji Victor Akipan baada ya kuwa na timu hiyo kwa msimu mmoja. Taarifa kutoka kwenye vyanzo sahihi vya Simba inasema hatakuwa sehemu ya timu hiyo msimu ujao. Ikumbuka kuwa Victor Akipan alijiunga na timu ya Simba akitokea Coastal Union ya mkoani Tanga. Pia uongozi wa timu ya Simba umetangaza kutokuendelea na aliyekuwa mlinzi wa kati wa timu hiyo Mohamed Ouattara. Mchezaji huyo alijiunga na timu ya Simba akitokea timu ya Al Hilal ya nchini Sudan. Pia uongozi wa Simba umefikia makubaliano ya kuachana na mchezaji na kiungo mshambuliaji Nelson Okwa alijiunga na timu ya Simba msimu jana akitokea timu ya Rivers United nchini Nigeria. Mbali na timu ya Simba kutangaza kuachana na wachezaji hao, pia imetangaza kuachana na kocha wa magolikipa Chloe Zakaria. Timu ya Simba inasema inamshukuru kwa muda wote aliyokuwa sehemu ya benchi la ufundi la timu ya Simba. Inasema inamtakia kila la heri katika maisha yake ya nje ya Simba kimpira. Pia timu ya Simba tayari imetangaza kuachana na kocha wake wa viungo Kevin Mandla. Timu hiyo inamshukuru kwa muda wote aliyokuwepo ndani ya Simba. Pia timu ya Simba imetangaza kuachana na Farid Kasim, mtaalamu wa viungo ndani ya klabu ya Simba. Inamshukuru kwa muda wote aliyokuwepo ndani ya Simba kuhakikisha wachezaji wa timu ya Simba wanapatiwa matibabu pale walipopata majeraha. Pia timu ya Simba imetangaza kuachana na Charles Lukula aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya wasichana ya Simba Queens kwa kipindi cha msimu mmoja akiitumikia klabu hiyo. Taarifa za Simba zinasema kocha huyo atakuwa nje ya timu hiyo msimu ujao, wakimtakia kila la heri katika maisha ya mpira. Katika kufahamu mengi yanayoendelea katika ulimwengu wa mpira, masuala ya kijamii na kisiasa, endelea kuifuatilia Bulugo TV, subscribe, like na comment kwa mengi zaidi.